Mheshimiwa mwenyekiti hapa ameizungumza kidogo na mheshimiwa diwani ameizungumza kidogo na mimi nitaizungumza kidogo. Ndugu zanguni, tuko katika kipindi cha uchaguzi, uchaguzi wa serikali za mitaa, kuwapata wenye viti wetu wa vitongoji pamoja na wenye viti wetu wa vijiji. Jambo hili tumeshalizungumza huko nyuma, na mimi nilipita katika kila tawi mwezi wa pili mwaka huu kusisitiza wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwanza wenyewe kuwa hai, lakini na matawi yetu kuwa hai. Tulipita huko, na mimi nilikwenda mbali zaidi kipindi kile, nikasema mwanachama ambaye hayuko hai hatutoweza kwenda naye huko mbele, kama mnakumbuka. Tukajaribu kulipa mpaka japo ada ili wanachama wawe nini? Wawe hai. Ilikuwa ni msisitizo kwa ajili ya kujipanga na kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi huu. Ilipofika mwezi wa saba, Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, alituma timu kutoka makao makuu, tukakaa nayo hapa kwa muda wa siku 10 kwa ajili ya kuratibu pamoja na kuandikisha wanachama kwa njia ya kielektroniki. Nadhani sote tulishiriki na timu ile tuliiona. Nakumbuka eh? Wale mabwana walianza kazi yao hapa kama sikosei ilikuwa tarehe 7 au tarehe 8 mwezi wa 7, na wakakaa mpaka tarehe 16 17 mwezi wa 7. Mimi nilikuja tarehe 9 kuungana nao. Lengo lilikuwa ni hili moja, kuhakikisha kwamba tunaandikisha wanachama, tunaingiza wanachama wapya, lakini vile vile tunauhisha wanachama waliokuwepo, lakini na kuwapa kadi za kielektroniki wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi ili kutengeneza database au kumbukumbu ya wanachama wetu kujua tuna wanachama wangapi. Tunafahamiana vizuri eh? Lengo likiwa tunajiandaa na kujipanga kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Naeleweka vizuri eh? Sasa ndugu zanguni, kwanza kipekee tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, tumpigie makofi. Ndugu zanguni, zoezi lile ambalo Mheshimiwa Rais alituletea timu kutoka makao makuu, sisi tulikuwa na wanachama kama 12,000 13,000 hivi, lakini waliokuwa na kadi za kielektroniki walikuwa kama 6,000. Lakini leo hivi tunavyozungumza, niwape taarifa njema, zoezi lile lilifanyika kwa muda wa siku 10, lakini bahati nzuri ndugu zetu wale walituachia zile simu na vifaa vile vya kujiandikisha. Mpaka leo tunapozungumza tuna wanachama 29,600 katika wilaya ya Mafia ambao wote wamesajiliwa kwa njia ya kielektroniki. Tunasubiri kadi zao kwa wale ambao hawajapata kadi. Kwa hiyo tunaamini kabisa tuna jeshi kubwa la kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi huu tukiwa wengi, tukiwa wamoja, lakini tukiwa salama. Makofi mengi kwenu. Kwa hiyo tena sio 6,000 wala sio 12,000 wala 13,000 kama tulivyosema pale mwanzo. Tuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Mafia 29,600 na kitu ambao wote wako kwenye mtandao ule. Kwa hiyo tunaamini kwenye uchaguzi huu tukijipanga vizuri na kwa namba hii tuliyokuwa nayo, tafsiri yake tayari sisi tuna mtaji, tuna kianzio cha wapiga kura wetu ambao tunaamini watakwenda kuunga mkono wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi za mitaa, ngazi ya kijiji na wale wajumbe wa halmashauri kuu za vijiji. Nadhani naeleweka vizuri, sio? Kwa hiyo ndugu zangu, kwa vile tulishafanya haya maandalizi yote, hivi sasa tuko kwenye hatua sasa ya mwisho, kwa sababu hakuna atakayeweza kushiriki kwenye uchaguzi huu kama hutojiandikisha. Kwa hiyo vituo vya kujiandikisha vimefunguliwa leo tarehe 11 mwezi wa 10 2024. Vituo hivi vitakuwa wazi kwa muda wa siku 10. Kwa hiyo leo tarehe 11 mpaka tarehe 20 vituo vyetu hivi vitakuwa wazi na vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo nitoe rai na wito, lengo la kukutana hapa na kuitana hapa ili sasa kutengeneza hamasa, tuwe jeshi moja. Sisi tukitoka hapa, kwanza sisi wenyewe tukajiandikishe, Lakini sambamba na hiyo, nyuma yetu tunajua kuna watu ambao tunawaongoza, wawe wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wawe sio wanachama. Zoezi hili ni muhimu kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo tukawahimize, tukawaelimishe, tukawasukume sukume kule, tukawarai na kuwaomba ndugu zetu wote wajitokeze kwa ajili ya kujiandikisha. Kwa sababu sifa ya kwanza tarehe 27 litaangaliwa jina lako, ulijiandikisha kabla ya vitu vingine. Kwa hiyo ni warai ndugu zanguni na kuwasihi, tumekuja kukumbushana, sio kwamba hatujui, tumekuja kukumbushana, na sisi tumeambiwa kumbushaneni. Hakika katika kukumbushana kutawafaa kwa wale wenye kuamini. Kwa hiyo tunaamini hapa sote tunaamini, lakini tumekuja kukumbushana jambo hili ni jema, jambo zuri kwa mustakabali wa maendeleo yetu katika kata hii ya Jibondo, lakini kwa maendeleo yetu katika vijiji vyetu vya Chole, Juani na Jibondo, lakini kwa maendeleo yetu katika kisiwa chetu cha Mafia na nchi yetu kwa ujumla. Nimeeleweka vizuri hapo eh? Ehe. Kwa ndugu zangu, twendeni. Twendeni kwenye jambo hili la kujiandikisha. Sisi tutakuwa na michakato ndani ya chama kule cha kupata wagombea, na tunaamini kabisa tutatafuta wagombea wazuri, wagombea ambao wanaweza kuuzika kwenye soko la uchaguzi, wagombea ambao wanaweza kushindana kwenye soko la uchaguzi, na tunafahamu kwamba chama chetu kina watu wenye weledi, watu waaminifu, watu waadilifu ambao ndani ya miaka 5 wamefanya kazi nzuri, ambao huenda wengine tukaweza kuendelea nao. Hao watatoka miongoni mwenu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tayari sasa amsha ile imeshaanza, na tusilale wala tusirudi nyuma kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anajiandikisha, lakini mwisho wa siku itakapofika tarehe 27 sote tuweze kujitokeza kwa ajili ya kwenda kushiriki kwenye uchaguzi huu. Ndugu zanguni, Mheshimiwa Diwani kasema hapo, kasema mambo mengi kweli. Amezungumza habari ya miradi na sote tunaiona, sio? Amezungumza hapa masuala ya umeme, amezungumza masuala ya maji, amezungumza masuala ya miundombinu ya shule, amezungumza masuala ya barabara, si ndio? Lakini vitu hivi vyote hivi anayeviratibu na kuvisimamia na kuvileta ni nani? Maana mimi mnaniambia tu, au sivyo? Mheshimiwa Diwani mnamwambia tu, hao ndugu zangu wa kamati ya siasa, mwenyekiti wa chama hapa mnamwambia tu, mimi ninabeba napeleka. Tunaelewana eh? Bana mama, Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu kule Chole kuna 1 2 3. Naye bila kusita anasema peleka, peleka, peleka. Tumekaa hapa miaka mingi, wazee mpo. Hivi mara ya mwisho kujenga madarasa hapa kwenye shule ya Chole ilikuwa mwaka gani? Kabla ya madarasa ya juzi. Mara ya mwisho mlijenga darasa mwaka gani? Tunaelewana eh? Lakini pigeni hesabu nyinyi wenyewe. Katika kipindi hiki cha miaka 3 tuna madarasa mapya kule chini, sio? Mheshimiwa Diwani kasema hapa fedha nyingine imeshaingia kwa ajili madarasa mengine matatu huku juu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tafsiri yake ndani ya miaka hii mitatu 2021, 22, 23, 24, huenda mpaka mwakani 25 ndio itakuwa miaka mingapi? Miaka 4. Sawa? Tuna madarasa 6, tuna matundu ya vyoo, sisi kuna makorokoro gani? Tunaelewana vizuri? Tafsiri yake ukigawanya kwa haraka haraka katika kipindi hiki cha miaka hii 4, kila mwaka tumejenga madarasa mangapi? Mawili. Lakini huenda mlikaa zaidi ya miaka 10 hakuna darasa moja pale. Tunaelewana vizuri? Tumekaa hapa toka kisiwa hiki kiumbwe kije hapa duniani, hakijawahi kuona nguzo ya umeme na umeme ukiwaka huko kwenye migomba. Leo unawaka hauwaki? Alikuwa ananipa taarifa Mheshimiwa Diwani hapa, kaka, sasa ice cream si hatuagizii. Sisi ndio tunapeleka Juani, tunapeleka Jibondo. Tunaelewana? Nani anayefanya hayo? Ni Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mikono yetu sisi. Sasa tuna kitu gani cha kumrudishia Dr. Samia? Tuna kitu gani cha kumrudishia leo hii yeye kwa heshima hii aliyotupa sisi? Hatuna zaidi ya kumrudishia zaidi tukisema kwamba Dr. Samia mitano tena. Dr. Samia Dr.
Mitano tena.
Samia
mitano tena.
Tunaelewana vizuri?
Lakini limesema
Ndugu zanguni, mimi siko vizuri kiafya, niko katika ibada. Maana wanasema kuugua ni sehemu ya ibada, ikiwa katika kuugua huko ndani utakuwa umeisalimisha nafsi yako kwa Allah tabaraka wa taala, kwa maana yeye ndio mwenye kutibu na yeye ndio mwenye kuua na kuuhisha na kufisha. Kwa hiyo niko kwenye mtihani kidogo wa ibada ya maradhi, lakini kasema ndugu yangu huyu kuja peke yake na mimi nikiwepo Mafia si jambo zuri, si jambo sahihi. Nikamwambia Mheshimiwa mbunge, japo siko vizuri, lakini nitakuja pamoja na wewe tushirikiane. Mapambano haya mnatakiwa mufe pamoja, lakini mfike salama pamoja mpaka pale Mungu atakaposema katika mapambano yenu mwisho wenu ni hapa. Hilo ndilo limenifanya niweze kuja katika kikao chetu hiki. Lakini kubwa zaidi, ndugu zangu, tupo katika kipindi cha uchaguzi. Tupo ndani ya kipindi cha uchaguzi. Tulipita na kamati ya siasa matawi yote tukiwafahamisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi kujiandaa na uchaguzi. Lakini sasa tupo katika kipindi ambacho cha uandikishaji katika daftari la wakazi. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi kama hatujajiandikisha katika daftari la wakazi. Ukijiandikisha katika daftari la wakazi ndio unapata kibali cha tarehe 27 mwezi wa 11 kwenda kupiga kura, kuchagua mwenyekiti wa kitongoji unayemuona anafaa, mwenyekiti wa kijiji unayemuona anafaa. Uchaguzi huu wa ngazi za vijiji, vitongoji na mitaa. Kwa hiyo niwasisitize wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kila mmoja akitoka hapa akamfate mwenzie, amshike mkono, wakajiandikisha. Kujiandikisha ndio nyenzo itakayotufanya tushinde katika vitongoji hivi. Lakini kubwa zaidi nimpongeze ndugu yangu Ashraf QS Omari Juma Kipanga kwa mirundo ya michanga, kokoto na mifuko ya sementi ambayo nimeiona pale Utende. Hili mheshimiwa, ilikuwa ni ahadi yako binafsi, sio ahadi ya ilani ya uchaguzi ya chama. Na ukimwona mbunge anakuja na ilani binafsi badala ya ilani pamoja na ilani ya uchaguzi ya chama, huyo ni mbunge mzalendo, huyo ni mbunge ambaye yuko tayari kuwatumikia wananchi wake mpaka shilingi yake ya mwisho, lakini maendeleo yaweze kupatikana. Mimi naamini mheshimiwa mbunge, lile wazo uliolitoa la kushirikiana, sio kujenga peke yako, la kushirikiana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Mafia kuwa na ofisi zetu za kata, kwa hali ile naona wazo lile linakwenda kukamilika. Kwa kubwa zaidi kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kushirikiana na mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Ndio maana sisi wazazi, sisi ni vijana wetu, ni mtoto wetu, tumemzaa 2020. Kwa hiyo anakwenda vizuri, anatekeleza yale ambayo chama kimemwelekeza katika yale uchaguzi vizuri, lakini anatenda yale ambayo yeye aliahidi binafsi vizuri. Hatuwezi tukamwacha peke yake. Ndio maana Chama cha Mapinduzi tuko pamoja naye. Baada ya kusema maneno hayo, nipende nikukaribishe Ashraf QS Omari Juma Kipanga, mzaliwa wa Juani pale Kipanga. Karibu tafadhali, upo katika zoni yako.